Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea nidhamu ambayo tuseme ni discipline, nidhamu ya kila kitu. Unaona, tunataka tuongelee hii topic ya discipline kwa sababu hii bado ni January, na ninajua Rebecca, unajua watu wengi inapoanzaga mwaka mpya au maybe ile siku kesho mwaka mpya, watu wengi sana tarehe 1 tarehe ngapi huwa wanakaa chini kuanza kunini, kuandika malengo ya mwaka mpya. Either wengine wanaandika mwaka kabla kusema next year nitafanya hiki na hiki na hiki, lakini kwenye hivyo vitu vyote ambavyo mtu unataka kufanya hivyo unahitaji nini? Nidhamu.
Nidhamu.
Nidhamu. Hebu endelea wewe kuongea ambavyo kuwaonyesha watu kwamba nidhamu ina umaana gani au ina umuhimu gani kwenye maisha yetu yote, kwenye kila kitu tunachofanya.
Kwanza nidhamu au discipline maana yake ni nini? Nidhamu au discipline ni uwezo wa mtu kuweza kujizuia kufanya yale anayoyataka na kufanya yale yanayotakiwa. Unajua kuna tofauti, kwa sababu hata Biblia inatuambia yale nayoyataka siyafanyi, nisiyoyafanya ndio nayoyafanya, nisiyoyataka ehe, ndio nayoyafanya.
Nisiyotakiwa ndio nayatenda.
Kwa lakini ukishapata ile uwezo wa self control, actually, alafu inatakiwa, unajua kwenye nidhamu panatakiwa na self control, uwezo wa kuwa na self control, kusema kwamba okay, najua na mwili wangu sasa hivi unataka nifanye hivi, lakini ndio ile kama labda umelala kama hivyo, hizi siku ambazo hatuna kazi, unasema ah, leo ngoja nilale tu, umeona. Lakini unaweza ukafika ukiwa mtu mwenye nidhamu. Kuna watu wana nidhamu ambayo haijalishi yuko kazini au yuko kazini, ataamka asubuhi angalau hata kufanya mazoezi au kama sio kufanya mazoezi basi kuomba.
Yeah, exactly. Yeah.
Umeona?
Kwanza, yani hapo umeongea kitu umenigusa, wanasemaga umenigusa kumtima. Unajua nidhamu ya vitu vyote vya muhimu ambavyo ndio mtu angevifanya viwe vinampa, yani ambavyo ni vya muhimu kwenye maisha yake, ndio huwa hatuvipi nidhamu, kama hiyo kuomba, kufanya mazoezi. Hiyo mimi kufanya mazoezi nafikiri nilishajiregister gym in my brain I don't know how many times. Yeah? Umeona? Lakini it's true Rebecca, ni kweli mtu ukiwa na nidhamu ya kusema kwamba labda najiwekea every midnight naamka na pray for 10 minutes, life ita change. Kuna time ambayo utakuta labda ndio kama nini, sehemu yoyote ina depend. Hata nyumbani kuna zile time ambazo unakuta ndio baridi, hutaki hata kunyanyuka kutoka kwenye nani, kwenye shuka, au joto ndio kwanza umeanza kupatapata kiusingizi, afu uamke tena. Lakini kila kitu, na ukitaka kufanikiwa in everything, my dear, we need discipline.
Yeah,
Umeona?
exactly.
Tukiwa na discipline, alafu discipline, ukiwa na discipline obviously au automatically unaweza ukajikuta unapata consistency, unajua, kwa sababu kama unajua kwamba lazima nimeshaweka niombe 10 minutes na lazima ikifika saa 4 lazima niombe, hiyo itakuwa sasa utakuwa unajikuta obviously umeanza kupata consistency ya kufanya vitu.
Yes.
Kwa hiyo discipline ni muhimu sana, discipline ya kila kitu ya hata kwenye maisha ya kawaida huwezi kuachieve goals ambazo unakuta mimi kwa kusema ukweli Rebecca, naweza nikasema maybe watu wanaweza wakanicheka ambao watanisikia kwamba mwaka huu I'm sorry to say sija list ile zile list zinazowekwaga kwamba hiki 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 hiki.
Kitu chochote.
No, I always do that na ninaacha na Mungu ananisaidia. Maybe naweza nikasema kwa last year ambacho sikuachieve maybe was only one goal. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimesema no two two, kwa sababu nilikuwa nimesema vitu viwili ambavyo nilitaka niviachieve last year sikumanage kuvifanya, na sijui nafikiri nazo na time nazo, unajua siku za mwisho zinazo time imekuwa fupi sana. Kwa hiyo hata mtu
Ndio maana tunatakiwa tuwe na discipline sasa, yaani kwa sababu muda ni mfupi, usipokuwa na discipline unajikuta saa 8, saa 10, saa ngapi, yaani unashangaa tarehe 12, tarehe 15 hujafanya chochote.
yeah, umesema muda ni mchache, yani ndio maana wabongo walipata ule msemo unaosema mambo ni mengi, muda mchache.
Ehe, muda mchache.
It's true. Sasa hivi time inavyokwenda, time ina rush. Kwa hiyo hata malengo ambayo unatakiwa kuyaweka lazima uangalie muda ukoje. Ni kweli tukiangalia kikawaida au kikalenda ni kama nothing has changed, lakini mimi naifata Bible inayosema kwamba siku za mwisho siku zitafupishwa.
Ni kweli siku zimefupishwa, yaani kama siku zimekuwa fupi sana.
Sana.
Kwa hiyo unakuta malengo ukiweka mengi alafu ukute huna discipline, then you find yourself achieving nothing.
Nothing. Na ndio maana Biblia inatuambia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 inasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapewe taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Kwa hiyo umeona, anasema kila ashindanaye lazima ujizuie. Mimi mtoto wangu toka mdogo alikuwa anapenda sana michezo na amekuwa katika hivi, amecheza michezo, amecheza kwenye clubs mbalimbali, yani mpaka kuna wakati alikuwa anakaa huko huko. Kwa hiyo amejifunza sana na discipline. Yani yeye saa ngapi kwanza halalagi zaidi ya saa 12:30, hajawahi kulala zaidi ya saa 12:30, hata akiwa haendi kazini saa 12:30 kaamka, na akiamka anaenda zake kukimbia, he goes for a run. Sasa mama yake, leo mvua, leo snow, leo baridi. Kuna siku akaniambia, je mama, those are excuses.
It's true.
Kwa sababu hata siku ikiwa ni siku nzuri nitasema leo joto. Yani hamna siku. Yani kusema kweli, mimi katika vitu ambavyo vimenishinda, discipline ya mazoezi wa mwili wangu ndio hiyo kitu kimenishinda jamani.
Yeah. Huna discipline.
Na kweli kusema kweli, mazoezi watu wengine tunaweza kufikiria ni kwa sababu ya unene.
Yani.
Mazoezi sio kwa ajili ya unene, mazoezi ni afya tu, yani moyo wetu unatakiwa upump certain speed, lakini kwa sababu kila saa tumekaa, mara uko kwenye gari, ukitoka kwenye gari umetembea tu kidogo, ndio maana hapo tunapokosa, ndio maana tunapata magonjwa mengine kwa sababu hatuna discipline. Na mimi nimejigundua juu, unakumbuka ule mwaka nilikuwa naenda natembea, sio kukimbia.
Yeah.
Mimi najua kukimbia siwezi, naweza nikatembea, lakini nilitembea for 2 weeks nimeacha.
Yeah.
Wakati wataalamu wanakuambia ukikifanya kitu for 5 weeks, ukakirudia for 5 weeks, it becomes your habit.
Ina become habit.
Habit inakuwa nini? Ha? Mwanzoni wanakuambia kwamba unafanya kitu kinakuwa habit, and then habit inakuwa tabia, tabia inakuwa mazoea. Sasa mwingine kabla hata hujajenga habit umeshaacha.
Umeona? Kwa hiyo ndio hapo ambapo tunatakiwa tumwombe Mungu. Ninajua kwamba hata kwenye vitu vya kawaida kabisa ambavyo vinaweza vikawa ni vitu vya kuja kuweka faida kwenye family, ya hata kama ni biashara, hata kama ni kitu gani, yaani tunatakiwa tuwe na discipline.
Yeah.
Umeona? Discipline hata kwenye kutumia pesa, unajua, yaani discipline ya everything, sio tu kwa sababu kuna pesa pale lazima itumike ishe mpaka ishe.
Yes. Lazima zitumike.
Hapana. Yaani unajua kuna kipindi nakuwaga kama hivyo. Kuna kipindi mimi ilikuwa imenitokea kwamba kila nikienda nje, yaani inakuwa nimetoka labda nimeenda kazini, nikirudi nikipita madukani, nikipita dukani, maybe naweza nikawa nimefuata kitu kimoja kidogo sana, lakini nikishaingia the fact kwamba kuna hela kwenye handbag mwenzangu mpaka ziishi.
Yeah. Lazima urudi na vitu. Yes.
Alafu ukifika nyumbani ndio najiuliza, why did I even buy this?
Nimenunulia ya nini?
Do I really need them? Umeona? Lakini it means nilikuwa sina discipline. Nilivyoanza kujaribu, bado sijafika, bado naomba Mungu anisaidie. Na ndio maana tunaongea topic kama hizi zote zinatugia, zote zinatufundisha kwamba unatoka wewe umepanga ukanunue nyama na maziwa ndio vimeisha.
Zinatufundisha sana.
Unaenda unanunua nyama na maziwa, ukigeuka unaanza "Ah, ngoja niongeze hiki hiki." Lack of discipline.
Afadhali iko. Alafu unajua siku hizi hizi supermarket walichokifanya, wanaweka nguo huko kwa supermarket. Wewe umekuja kununua nini? Unaanza kupita maana kama sisi supermarket yetu nguo ziko upande wa kulia. Unaenda upande wa kulia kufanya nini? Wewe nenda upande wako wa kushoto. Kwa hiyo mtu unaweza kukuta ukaenda ukanunua nguo you don't need. Maana unakuta 3 for 2. 3 for 2. Una
Yani guess what? Hiyo unanisema mimi ndio alionikuta jana. Jana actually nilikuwa nimeingia kwa waliokuwa wata understand nikisema Argos. Nilikuwa najaribu kutaka kuangalia kitu fulani kasi nikasema ngoja tuniende kwao hapo nione watanisaidia vipi.
Yeah. Ulivyoniambia naenda Argos.
Sasa Argos bwana wameunganisha na Sainsbury. Kwa hiyo ukiingia pale Argos unakutana na nguo zinakuita. Eh?
Umeona?
Ukigeuka huku viatu, ukigeuka huku sijui madude ya ndani, yaani hilo duka ukiingia utoke hauja spend, kwa kweli you have a good discipline.
Mabegi umekuwa delivered. Uko delivered.
Nikajifanya nikaanza kujiambia, nikajiambia mlangoni, Joy, you are just going to do what you were supposed to do.
Na ina maana nilitakiwa hata nisinunue kitu kwa sababu mimi nilikuwa nataka customer services. Nimekuja kutoka, nimepiga jicho la kwanza, la pili, nikaanza vuta vuta vuta. Moyo najiuliza, ah, kwani alafu najiconsole, kwani pesa matumizi yake nini? Kazi yake nini?
Matumizi pesa ndio kutumia.
Si ndio hizi? Yaani sasa kwa nini nirudi nayo nyumbani? Hebu ngoja tu nichukue. Nafika sasa, mtoto wangu ndo waga ananikomesha mara nyingine. Akaniambia, "Oh, but you didn't say you are going to buy this." Na nimemnunulia yeye hivyo. Eh? Nakumbuka nilikuwa naongea na rafiki yangu kwenye simu, ilibidi tucheke. Nikamwambia ni ndio maana mara nyingine unafika sehemu unashtuka unasema hivi, nani alinituma? Eh?
Umeona?
Akaniambia, "Oh, why did you buy this one? I think I had something like this. Why did you buy again?" Niko eh, you see? Mimi nimeona weather, nimeona nimnunulie nini cardigan nyingine. Yeye ananiuliza ya nini? Umeona? Kwa mara nyingine ni ukosefu wa discipline. Ningekuwa na discipline nisingekuwa told off. Eh? Kwamba umenunua ya nini wakati ni zawadi, lakini umenunua ya nini? Discipline. Na tukiwa na discipline kwenye everything, hata kwenye kula,
Tunafanikiwa. Kweli?
unajua hata kwenye kula discipline, unapanga sijui kuomba discipline.
Unajua kuna watu wengine Joy wanakula kwa sababu chakula kiko hapo, yaani sio kwamba anasikia njaa. Kuna mtu mwingine alau hata mwili wake usikie njaa, kabla hujasikia njaa ameshatafuna kitu, ameshatafuna kitu. Lakini hiyo ni discipline, mimi nasemaga, kwa sababu ukiwa na uwezo wa kukiangalia kitu na kukiacha, you are a winner. Na hapo ndipo panakuja hata kwenye kufunga. Mchungaji wetu ndo anatuchekeshaga, anasemaga eti yeye akifunga ndio anasikia harufu ya kofi kila mahali. Nikamwambia mchungaji, hiyo ni discipline tu. Yeye anapenda kofi. Unaona, juzi umeona. Kwa hiyo mtu kama huyo unamwambia wewe, hiyo ni discipline tu, sio kwamba kofi haipo kila siku. Ina maana wewe siku ambazo ufungi unakunywa kofi ovyo ovyo, yani hauna muda wa kusema mimi nakunywa kofi only maximum vikombe vitatu au vinne.
Exactly.
Yeah.
Na ndo maana mi nasemaga hivi, hata mtu anayesema anataka kufunga, kwa hiyo ndani anaondoa chakula chote na make sure kwamba chakula chote kiwe kimeisha, kwamba ili ndio afunge. Mimi na believe ni kama is just a game. Yani okay, unafunga hivyo lakini bado hujawa na discipline. Discipline is when you can see something there na kusema I'm not touching you kwa sababu nimedecide nafanya hivi.
Ukajizuia.
Kwa hiyo discipline ni nzuri kwenye kila kitu.
Na ndio maana hapo Joy, Exact. Na ndio maana hapo, ndio maana hata dhambi tunatakiwa tujizuie. Dhambi huwezi kuacha kufanya dhambi kwa sababu kama wale ambao wanasema oh, mwanamke ajifunike asijionyeshe, sijui avae nini kitambaa ajifunike kwa sababu hivi hivi anamtamanisha mwanaume. Ni kwamba huyo mwanaume hana discipline. Mwanaume mwenye discipline hata akamuona mtu hapo amekivaa kikaptura mpaka hapa, atamwangalia, ataendelea na shughuli zake. Uongo kweli? Umeona? Umeona? Kwa sababu dhambi ukiikimbia kwa namna hiyo, kwa kuifunika, dhambi inakufuata. Lakini dhambi yenyewe tu mara nyingi, ndio maana hata Paulo alivyomwandikia Timotheo akamwambia kimbia, kimbia, uwe na discipline. Ukiona uovu kimbia. That's the only way. Kwa hiyo tunatakiwa tukione kitu alafu, na ndio maana matunda ya Roho mojawapo ni self control, si ndio? Tunda moja la Roho Mtakatifu ni self control.
Exactly. Yeah. Nafikiri hiyo self control ndio inakaa kama discipline.
Yes, inakusaidia uwe na discipline sasa.
Inakusaidia uwe na discipline. Kwa hiyo tumuombe Mungu. Unajua kujicontrol, kuwa na nidhamu ya kufanya kitu ya ni nzuri ukijua kwamba nafanya hivi kwa sababu ya hivi. Ni kweli kila mmoja anakuwa anajua kwamba nikifanya hivi itanisaidia, nitapata hiki, lakini ni pale kwenye kung'ang'ania kwamba kukimbia unachoka, lakini inakusaidia your heart rate kwamba damu ipampu inavyotakiwa, au wewe mwenyewe uwe vizuri, mwili u feel good ya hata kula vyakula vitamu vyote ndio vinavyotuletea matatizo. Umeona?
Hapo mimi ndo nilipo hapo napomshangaga Mungu.
Mostly.
Mungu kwa kweli, hilo swali itabidi tumuulize. Kitu chochote kizuri utaambiwa ndio usile. Ndio maana ukimsikiliza Janabi unasema sasa tunakula nini? Upepo. Tule upepo. Eh?
Ah, nafikiri hiyo sasa ni inatokana na historia ambayo wazazi wetu au kina Adamu kina babu zetu walifanya ndio wakaharibu. Mimi na believe matunda na mboga that was
Kwanza hapo umesema hivyo wazazi wetu wameharibu, na hapo si ndio hapo hapo ndo tumemwona Eva na yeye self discipline, hakuwa na discipline na yeye angekuwa na discipline Angesema, "Ah, hapana bwana."
ndio vilikuwa deep.
Mm-mm.
Exactly, kwamba hiki tulishaambiwa ni discipline. Yes, it's true, ni discipline. Kwa hiyo tumwombe Mungu tuwe na discipline ya kila kitu. Hata akitokea mtu anakushawishi kitu kibaya, kama una discipline you won't do it, kwa sababu unajua hiki sitakiwi kufanya. Okay? Kwa hiyo hata Mungu atusaidie, tufundishe hata watoto wetu ili wajue vitu gani wanaweza kufanya, vitu gani wawe na discipline, na hata kwenye maisha yani hii daily life tujitahidi kuwa na discipline ili tuweze kufanikiwa. Mungu awabariki.
Amen. Tunawapenda wote, tunaomba msiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mtuambie nyinyi ni kitu gani ambacho una struggle. Maana kuna wengine kustruggle kusoma neno la Mungu, wengine wana struggle kuomba, wengine kustruggle hivyo michezo, mazoezi, whatever it is. Lakini kama Joy alivyosema, tumtegemee Mungu atatusaidia. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.